Tunapopokea malalamiko ya kuhusiana na haki miliki, kwanza yanaweza kuja kwa njia tofauti tofauti. Yanaweza kawa kwenye mitandao, inaweza mtu akalalamika kwa kuandika, tunaweza kuitwa mahakamani. Kwa hizo zote ni hatua mbalimbali ambazo huwa tunazipokea kwa ajili ya kutoa ushauri au uthibitisho au kusikiliza pande hizo ambazo zinakuwa na mgogoro. Kwa hiyo ikitokea mtu amelalamika, cha kwanza tunachoangalia, je, amejisajili na kazi yake imesajiliwa? Kwa sababu hiyo na sisi inatupa kwamba hii kazi ni ya kwake na vitu kama hivyo. Kama ilitokea kulikuwa na tatizo, unaweza kuruhusiwa kubadilisha kama itatokea kwamba usajili ule ulikuwa una makosa. Nitatoa mfano baadaye kuhusiana na kesi ambayo tumekutana nayo siku sio nyingi. Lakini pia aina nyingine ni hivyo, inaweza ikatokea mtu ameamua kwenda mahakamani bila kupita COSOTA, lakini wakati kesi inaendelea ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa COSOTA kwenda kutoa ushauri wa kitaalam kuhusiana na haki miliki. Kwa hiyo na yenyewe tunaweza tukaenda mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hiyo tunapokuwa tumepokea malalamiko, kama nilivyosema, tuna njia tofauti tofauti. Unaweza ukawaita wahusika, unaweza ukamwandikia tu yule anayelalamikiwa. Kwa hiyo kuna hatua tofauti tofauti ambazo zinaweza kufanyika kutegemeana na shauri lenyewe lilivyokuja. Na tunashirikiana, ikitokea ni nchi nyingine inahusika, tunashirikiana na taasisi kama COSOTA kwenye hizo nchi kuhakikisha kwamba haki inapatikana.
Okay. Sawa, basi hapo hapo ulivyoongelea, ukiacha hii tuongea kwenye producer ambayo mimi nilikuwa naongelea issue ya P-Funk Majani na watu wa Walt Disney na nini. Sasa tuzo tumekuja kugundua sisi kutokana na ule uelewa ambao kwenye ile zoezi zima, uelewa wa watu wengi ambao wanahusika na sanaa ya muziki. Unakuta mtu hajui kwamba producer anamiliki nini. Kuna mtu anaandika mashairi naye inabidi achukue chake. Kuna yule anayekuja kuimba kwenye wimbo, kwenye ile beat akaweka wimbo wake, anavyoenda kuperform, zile zote zile haki zao wengi hawazijui. Lakini kuna issue pia ya mikataba. Tunakuja kugundua kwamba hilo ni kitu kikubwa sana. Unakuta kwa mfano kama kuna nadhani miezi miwili iliyopita tulifanya na watu wa Bongo Records, walikuwa wanataka watengeneze kitu inaitwa 360 degree ya jinsi gani unaweza kumanage msanii, kwamba kila kitu endorsements, kila kitu ziko under the label, wanakuhandle wewe ili wakaweze kusaidia you get more. Sasa cha kuja kugundua hapa ni kwamba issue ya mikataba ni kitu kikubwa sana, kina face wengi. Issue ya uelewa kwamba kwenye wimbo mmoja nani anamiliki nini kwa percent ipi na vipi imekuwa ni changamoto sana, wakati sheria iko clear. Sema watu wengi wakaelewa. Tukasema nikuulize nyie kwenye kila siku kwenye kazi zenu, kwa sababu nyie ndo wadau, mnalifesi vipi hili au limetokea kama kuna scenario ambayo umekuta na wewe pia?
Sawa. Labda kwanza nizungumzie upande wa usajili kama ulivyozungumza hata wewe. Kwa mfano, mbunifu amekuja kusajili kazi. Sisi tunaashumu anachokisema ndo hicho. Yaani kwa sababu sisi hatumfahamu huyo aliyefanya naye wala hatuna hizo taarifa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kwenye zile fomu za kujaza, kama ni fomu za kujaza kwa mkono au kama ni kwenye njia ya mtandao, inatakiwa umtaje. Kwa mfano wewe una nyimbo yako, kuna mtu amekuandikia mashairi. Yaani either umemlipa au hujamlipa, ni lazima umtaje kwa ajili ya kumtambua. Kama utakuwa umemlipa, basi itakuwa ni kumtambua, kwa sababu kwenye haki miliki kuna haki tofauti tofauti. Kama nimekulipa unifanyie hiyo kazi na tumemalizana, kwa hiyo inamaanisha kuna haki fulani ambazo wewe utakuwa umezipoteza, kwamba mimi haki yangu itabaki tu kukutaja kama mwandishi. Ndio maana nasema lazima atajwe kama mwandishi. Yule msanii ambaye labda pengine ataimba, ataonekana kwenye video, yani anaimba na ndo atakayekuwa anacheza na vitu kama hivyo, anatajwa pale pia. Mwandaaji wa ile nyimbo, ule muziki, atatajwa pia, ambaye mara nyingi ni producers au record label. Kwa hiyo wote wale wanatakiwa watokee kwenye wakati wa kusajili. Lakini pia mara nyingi kunakuwa na mikataba ambayo inaweza kubadilisha kile ambacho kinatakiwa kiwe. Kwa mfano, kwa sana sana hiyo inatokea Afrika, naweza nikasema Afrika zaidi. Kwa wenzetu taratibu zao ziko tofauti sana. Naweza kusema tofauti sana kwa sababu wako, yani wako mbali. Unakuta kila mtu ana haki yake na ana wajibu wake huko huko anapotengeneza kazi kuanzia studio. Yaani kazi inavyotolewa Kila mtu anajua mimi haki yangu ni hii, wewe haki yako ni hii. Kwa hiyo wenzetu wameweza hilo kudeal nalo kwa vizuri. Hapa kwetu unaweza ukakuta huyo huyo ameandika mashairi, huyo huyo anaimba, huyo huyo ndo ana ofisi yake ya kuproduce, huyo huyo ndo ana release nyimbo. Kwa hiyo 100% zinakuwa ni yeye mwenyewe ndo anakuwa nazo. Kwa kila kimoja kinasajiliwa kutokana na huo mkataba au wakati huo mmekubaliana nini. Kitu ambacho watu wengi wanajichanganya ni kwamba ukiwa ni mziki, mziki kama mziki, unajua neno mziki ni pana. Mziki unaweza ukaugawanya mara nyingi. Kwa mfano mziki mimi nimekuja na kuimbia labda kwamba hapa nitapanda, nitashuka na nitaimba hivi. Huo nao ni mziki hata kama hujatengenezwa kwenye kurekodi yani. Kwa ule nitakavyokuja nao kwako, mimi ndo nitakuwa composer, yani mimi ndo mtunzi, mimi pengine ndo nimeandika mashairi, mimi ndo kila kitu. Kwa 100% yote itakuwa ni ya kwangu. Lakini pale ambapo mimi nikiamua hii nilionayo ndo nikaisajili, inamaanisha 100% yote itakuwa ya kwangu. Lakini ikitokea hiki nilichokuja nacho kwako, wewe ni producer, sasa ukaanza kupika sasa zile beat, imepanda, imeshuka. Kwa mimi na wewe lazima tuonyeshe tuna makubaliano gani. Au kama hakuna makubaliano, basi tunaassume kwamba wewe utachukua asilimia zako kama mwandaaji na mimi nitakuwa na asilimia zangu kama niliyebuni kwa wakati huo. Kwa hiyo ikitokea kuna mgogoro wa nyimbo nzima, inamaanisha mimi na wewe tutahusika. Ikitokea kuna mgogoro wa beats tu, maanake ni wewe ndio ulikuja na beat. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa unasimama kwenye issue ya beats na mengineyo mengi. Kwa mara nyingi kinachoangaliwa zaidi pia ni mikataba kwamba imekaaje, lakini kama ikitokea hakuna mikataba na vitu vingine kama hivyo, basi kuna taratibu ambazo zinatakiwa kufanyika kwenye zile ambazo ziko recorded kwamba ni nani alifanya nini na nani alifanya wapi.